Naitwa Dr. Mwajuma Mustafa Jumbe, ni daktari bingwa wa radiolojia au radiologist katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini pia nafanya ubobezi katika masuala ya maziwa. Leo niko hapa kuelezea kuhusu mashine yetu ya mammography ambayo imekuja. Kama tunavyoiona hapa, hii mashine yetu ni mpya Hospitali ya Taifa Muhimbili. Sasa tuna bahati ya kupata mashine mpya ambayo ni ya kwanza katika hospitali za serikali hapa Tanzania. Kama tunavyoiona inavyopendeza, hii mashine imetengenezwa na mainjinia wanawake. Kwa ukiuona hata muonekano wake nao pia ni wa kike, rangi zake, jinsi ilivyo, haina kona ambazo zinaumiza. Kwa hiyo tumefurahi sana kupata hii mashine. Sasa kipimo cha mamografia ni nini? Mamografia ni x-ray ya ziwa ambayo inatumia kiasi kidogo cha mionzi kupima ziwa. Na hiki kipimo ni muhimu sana kwa sababu kina uwezo wa kugundua patholojia katika maziwa katika hatua za awali sana. Utafiti unasema hii mamografia inaweza ikagundua matatizo kwenye maziwa miezi 2 kabla hata mgonjwa au daktari hajagundua hizo shida katika maziwa. Na jinsi inavyopima hii mashine ni kwamba kuna hii sahani hapa, kwa ziwa letu litakaa hapa, likishakaa hapa litasambazwa na kubonyezwa. Vile inavyosambazwa na kubonyeza inasaidia zile tishu za maziwa zinasawanyika au zinasambaa, hivyo kiasi cha x-ray kinachopita kupima kinakuwa ni kidogo, na pia tunapata picha yenye ubora zaidi. Lakini pia hii mashine yetu ni 3D. 3D kwa maana kwamba inaweza kuchukua picha katika sehemu tofauti tofauti, kama unavyoona hivi inazunguka. Kwa hiyo kadri inavyoendelea kuzunguka inakuwa inachukua picha ambazo ni nyembamba sana. Zile picha ambazo ni nyembamba zinatusaidia kuona matatizo yoyote kwenye maziwa hata yakiwa ni madogo kiasi gani. Mara nyingi inachukua uwembamba wa ukubwa wa milimita 1. Na inavyokuwa inachukua hivi picha hii 3D image tunasema kwa kitaalamu, ina uwezo pia wa kuchukua katika zile views, main views zetu mbili. Na mgonjwa anapokuwa anapima katika hii mashine pia kuna hii hapa face shield. Hii face shield inazuia mionzi isimpime mgonjwa na hivi na vitu vingine vya kitaalamu. Na pia hata unapoona jinsi anavyoshika humu mgonjwa akiwa anapima haumii mikono. Kwa ndio maana hii mashine yetu tunasema imetengenezwa kwa ajili ya wanawake. Lakini kipimo cha mamografia sio tu kwa ajili ya wanawake, hata kwa ajili ya wanaume wenye dalili za shida ya maziwa. Sasa kwa nini tunawataka watu waje kupima mamografia? Ni kwa sababu mamografia ina uwezo wa kutambua matatizo kwenye maziwa ambayo huwezi kuyaona kwenye ultrasound wala kwenye MRI. Kuna vitu kitaalamu tunaita calcifications, micro calcifications, yani zile calcifications au chumvi chumvi ndogo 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 ambazo hauwezi kuziona kwenye ultrasound wala kwenye MRI. Na huo ndio umuhimu wa mamografia, kuweza kuona hizo micro calcifications. Lakini mashine yetu pakeji yake imekuja na hiki mashine kingine ambacho hiki kina uwezo wa kupima kuweka contrast tukaona vizuri zaidi maziwa, na pia ina uwezo wa kutoa kinyama, tunaita stereotactic biopsy. Sasa tuna aina nne za tishu za kwenye maziwa. Mojawapo ni tunaita dense tissue. Mara nyingi hii ipo kwa wanawake chini ya miaka 40. Sasa kwenye zile dense maziwa ambayo ni dense, kule kukiwa kuna shida yoyote ya ziwa, shida inaonekana ni nyeupe na ziwa nalo ni jeupe. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuona zile shida za katika maziwa. Lakini tunapokuwa tuna contrast, contrast inatusaidia kuona shida kwenye hizo dense breast. Na hiki kipimo wanafanya kina nani? Wanafanya wanawake wote kuanzia miaka 40 na kuendelea ambao hawana dalili. Ila kwa wale wenye dalili kuanzia miaka 35 na kuendelea wanaweza wakafanya. Wanaume pia wanaweza wakafanya. Lakini pia kama kuna mwanamke yoyote ambaye alipata kwenye ukoo wake kuna saratani, kuna historia ya saratani, anatakiwa afanye hiki kipimo miaka 10 Kabla ya yule mtu ambaye aligundulika na hiko kipimo. Mfano, mama yake alipata akiwa na miaka 50, basi huyo mtu anatakiwa afanye kipimo akiwa na miaka 40. Kama mama yake alipata labda saratani akiwa na miaka 40, yeye anatakiwa afanye uchunguzi akiwa na miaka 30. Baadhi ya wanawake wanaogopa kuja kufanya kipimo, wanaogopa mionzi. Lakini kama nilivyosema kwamba hii mashine yetu ni mashine ya digitali. Kwa mashine ya digitali ina uwezo wa kutoa picha za x-ray za mamografia kwa kutumia kiwango kidogo sana cha x-ray ambacho tafiti zinaonyesha hazisababishi madhara makubwa katika mwili. Kwa hiyo ziwa linapokuwa linakaa hapa linasawazishwa na kubonyezwa. Vile linavyosawazishwa na kubonyeza inasaidia kufanya mionzi inayopita inakuwa ni kidogo sana, lakini na ubora wa picha unakuwa ni mkubwa sana. Lakini pia inatakiwa tujue kwamba mionzi hii katika hii dunia yetu, mionzi ipo kila mahala. Hata tukipanda ndege kuna mionzi, hata ukiwa tu unatembea kuna mionzi. Kwa hiyo mionzi ya hii x-ray ni kiasi kidogo sana, kwa hiyo wala isiwatishe ndugu wa Tanzania. Tunaomba muje, mionzi inayotoka hapa ni salama, imethibitishwa kwamba ni salama, haileti madhara kabisa katika afya. Na tunashukuru mwitiko umekuwa ni mkubwa tangu tumezindua mashine yetu. Wanawake wengi wamekuwa wakijitokeza kuja kupima matiti yao na bado wengine wapo kwenye foleni. Na pia tumepata wanaume watatu wameshakuja kupima kwenye hiki kipimo chetu. Kwa hiyo tunaomba Watanzania mje mjitokeze, mashine ipo, wataalamu tupo, wanawake kwa wanaume. Kama nilivyosema, hii mashine yetu inafaa kwa wanawake na wanaume. Kwa hiyo mwanaume yote ambaye atapata shida ya maziwa, mfano mtu akapata labda ziwa moja linakuwa kubwa kuliko lingine, mtu akapata kivimbe chochote kwenye ziwa, mtu akapata akaona chuchu inatoa maji maji au kitu ambacho sio cha kawaida, tunawakaribisha pia wote waje kupima.